God works with instructions.
Mungu huwa anafanya kazi na maelekezo.
So when he gives an instruction and you follow that instruction, you are blessed from the instruction.
Akitoa maelekezo na ukafuata maelekezo hayo, unabarikiwa kupitia maelekezo hayo.
Amina.
Amina.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
I have two things that I seriously want to echo.
Nina vitu viwili ambavyo nataka nivizungumzie.
Number one, the word of God.
Cha kwanza, neno la Mungu.
Number two, prayer.
Cha pili, maombi.
Before God can do anything,
Kabla Mungu hajafanya chochote,
God is subjected to his word.
Mungu anakuwa chini ya neno lake.
The final authority
Mamlaka ya mwisho
above God is his word.
kuliko Mungu ni neno lake mwenyewe.
God will never do anything that comes out without the word.
Mungu hawezi kufanya chochote kinachotoka nje ya neno.
Whatever God will do, it must be in line with his word.
Kila atakachofanya Mungu kinatakiwa kiwe ndani ya neno lake.
Even if God tells you, I want you to sacrifice your son, he will provide the lamb for you.
Hata kama Mungu akikwambia nataka umtoe mwanao, atatoa yule mwanakondoo kwa ajili yako.
It's not the blood he wants.
Sio damu anayohitaji.
He's just testing you. In his word, he says, you shall not let your sons go through the fire.
Anakujaribu tu. Katika neno lake anasema hatawaacha watoto wako waende kupitia moto.
So how can God ask for your son?
Sasa Mungu atamuombaje mtoto wako?
I don't know if I'm communicating.
Sijui kama anazungumza na mtu.
So God is bound to his word.
Kwa hiyo Mungu anafungwa na neno lake.
Whatever he does, he is bound to his word.
Kila anachokifanya anafungwa na neno lake.
I don't know if I'm communicating.
Sijui kama anazungumza na mtu.
God will not say anything as a prophetic word if it is not in line with his word.
Mungu hatozungumza chochote kama neno la kinabii ambalo haliko kwenye neno lake.
There's no prophecy.
Hakuna unabii, hakuna neno kutoka kwa nabii, kutoka kwa mtume
There is no word from a prophet, from an apostle that goes above the word of God.
ambalo inakuwa juu ya neno la Mungu.
The final word is the word of God.
Kwa hiyo neno la mwisho ni neno la Mungu.
The prophetic word is the word of God.
Hata neno la unabii ni neno la Mungu.
If you know how to honor that word, it will give you the word you are looking for.
Kama unaweza kuheshimu neno la hilo, litakupa kile kitu unachokitafuta.
If you know how to honor God's word, that word will give you a door.
Kama unajua kuheshimu neno la Mungu, hilo neno litakupa mlango.
I don't know if you are with me.
Sijui kama uko pamoja na mimi.
Before we knew who God was, his word was what came to tell us what God is.
Kabla hatujajua Mungu ni nani, neno lake ndo lilokuja kutuambia nani yeye yuko.
I don't know if you're with me.
Sijui kama uko pamoja na mimi.
So without the word, we cannot know God.
Kwa bila neno hatuwezi kumjua Mungu.
So that's why when God is relating with human beings, he needs to bring what made us understand
Na ndio maana sasa Mungu akiwa anajihusisha na wanadamu, analeta kile ambacho kilichotufanya tuelewe kwamba tumuite yeye.
for us to know him. I won't know you today as a woman of God if Pastor Frank was not here.
Sitakujua wewe leo kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji Frank asiyokuwepo hapa.
So because of my relationship with Pastor Frank,
Sasa kwa sababu ya uhusiano wangu na mchungaji Frank,
because of my relationship,
kwa sababu ya uhusiano wangu
it has made me possible to talk to you.
imefanya mimi niweze kuzungumza na wewe.
So God has a relationship between himself and the word.
Kwa hiyo Mungu ana mahusiano na yeye na neno.
Can I read a verse?
Naweza nikasoma mstari?
Can I read a verse?
Naweza nikasoma mstari?
John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza. Tuko pamoja?
Can somebody read for me
Mtu mmoja anaweza akanisomea katika Kiingereza.
in English? Okay. Are you with me?
Sasa tuko pamoja.
Three places of the word.
Sehemu tatu za neno.
Yeah. I don't know if you're with me.
Aya, ya. Sijui kama uko pamoja na mimi.
It says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Kwa hiyo inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
What am I trying to say?
Sijui nataka kuzungumza nini hapa.
Before the beginning, the Word was by itself.
Kabla ya mwanzo, kwa neno lilikuwa lenyewe, lakini kwa sababu neno lilikuwa nampenda Mungu, lilikuwa na Mungu.
But because the Word loved God, it was with God. And because it was with God, God made the Word become God.
Na kwa sababu lilikuwa na Mungu, kwa Mungu akalifanya neno kuwa Mungu.
Before, it was alone.
Kabla lilikuwa peke yake, lakini kwa sababu lilikuwa na Mungu, lilikuwa Mungu.
But because it was with God, it became God. The more word you have, the more you become like the Word.
Kadri unavyokuwa na neno ndivyo unavyokuwa kama neno.
The more you become like the Word, the more you become like God.
Kadri unavyokuwa kama neno ndivyo unavyokuwa Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu.
Because the Word of God is God. So whoever attracts the Word in his life attracts God in his life.
Kwa hiyo yeye anayechukua neno kwenye maisha yake anamvutia Mungu kwenye maisha yake.
I told you on Friday, why do I read more than you?
Niliwaambia Ijumaa, kwa nini nasoma kuliko nyinyi?
It is God I'm trying to attract.
Ni kwa sababu nataka kumvuta Mungu.
That's why when I say something, it must come to pass.
Na ndio maana nikisema kitu lazima kitimie, kwa sababu neno linanishika.
Because the word is backing me. Why don't you want the word to back you?
Kwa nini hutaki neno kwamba ukiwa unazungumza kitu kwamba kitokee?
As you say something, it shall happen. It says,
Inasema
and this shall happen to you.
na hii kitatokea kwako.
Are you with me?
Sijui tuko pamoja.
Are you with me?
Tuko pamoja.
And thou shalt decree a thing,
Ya kwamba nao utakusudia jambo
and it shall be established according to your word.
nalo litathibitika sawa sawa na neno lako.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
and the word of God came to Samuel.
na neno la Bwana likamwijia Samueli kwenye sura ya 3.
Chapter 3. Chapter 4, it says, and the word was manifest to Samuel.
Sura ya 4 inasema, na neno likadhihirishwa kwa Samueli.
When you go down, chapter 4, it says, and whatsoever Samuel said, it was established in his life.
Ukienda chini kwenye sura ya 4 inasema, na kila kitu alichokisema Samuel kilikuwa kwenye maisha yake.
Child of God.
Mwana wa Mungu. Aya.
Whatever he said,
Kila kitu alichokisema
it was done.
kilifanyika.